Ni mkulima katika kijiji cha Selela. Nashughulika na kilimo cha mboga mboga na matunda. Kwa sasa hivi tuko kwenye eneo langu la shamba ambalo ni eneo la kilimo cha nyanya. Na katika kilimo hiki cha nyanya, safari hii nimelima nyanya aina ya Selina. Nyanya hii mimi kama mkulima nimeona ni nyanya nzuri kwa sababu ina sifa nyingi. La kwanza sifa kitu kilichonipendezesha sana kwenye sifa zake ni kwamba kwanza inatoa tunda kubwa magumu, lakini vile vile inavyoonekana ni nyanya ambayo inazaa kwa muda mrefu. Kwa hiyo inaonekana ni nyanya mbegu nzuri sana ambayo ina kipato kikubwa kwa sababu uzao wake ni mwingi, kwa maana ya matunda ni mengi kama yanavyoonekana, inatoa matunda mengi makubwa magumu na yanachukua muda mrefu shambani. Hizi hapa ninavyo nani hapa ina zaidi ya wiki 2-3 tangu imeanza kuiva, lakini bado ukishika inaonekana bado ni ngumu. Kwa hiyo ni mbegu nzuri sana ambayo imenifurahisha kwa kweli. Nimelima kwa muda mrefu lakini sikuwa nimepata mbegu hii. Kwa hiyo kwa mbegu hii nimeona kwamba ni mbegu ambayo inaweza ikanitoa kimapato kwa sababu inazaa vizuri, inachukua muendelea kuzaa, inachukua muda kuharibika, sio nyanya zile ambazo zikiiva tu zinaoza hapo hapo mara moja. Na vile vile inaonekana inastahimili hata hali ya hewa kwa sababu nyanya hizi nimelima kipindi cha kiangazi lakini hazijaathirika sana. Kwa hiyo ni mbegu nzuri ambayo ina kipato kikubwa na inazaa kwa muda mrefu. Kwa maana hiyo nitachuma kwa muda mrefu. Kwa hiyo ni mbegu nzuri kwa kweli.